Pole sana, unaonekana umechoka.
Asante.
Sawa, mimi nadhani tusikae sana, nikakuchukulia hiyo sijui nini, chai na chapati sijui nini.
Chapati tu, hata kama utakosa chai ukinichukulia pia soda wala sio mbaya. Mimi bora kushiba tu.
Haya, sawa basi. Haina shida. Sasa utanisikilizia kidogo, maana hizo chapati zenyewe zinakuwa na foreni hatari. Kwa hiyo pumzika tu hapa, jisikie uko nyumbani.
Sawa, haina taabu dadangu.
Haya, sawa, nakuja basi.
Asante.
Wadogo vipi?
Karibu.
Kama kaa.
Safi.
Oya, unazana mzee?
Zana. Sijakuelewa.
Wajiongeze mwanangu, una kondomu?
Ah, kondomu zipo.
Ukapewa bei gani?
Buku.
Oya, zinakuwa ngapi?
Zinakuwa tatu.
Tatu.
Eh.
Ah! Oh, umetisha mzee.
Eh.
Unadhani mimi nimekusaidia bure bure eti? Katika maisha yangu sijawahi kumsaidia mtu bure.
Kwa hiyo unataka kunifanya nini?
Hujui eh? Nataka kufanyia kile ambacho alikuwa anataka kufanyia yule mzee.
Unajua ni kwa sababu gani yule mzee alikuwa amenishikilia?
Ah, hatajua yeye huyo. Tunaondoka.
Tunaondoka tunaenda wapi? Siendi popote. Tunaondoka tunaenda wapi? Unadhani ni kila mtu akuzoea kama unavyofikiria? Mimi sio wa kawaida. Mimi sio mwanamke wa kawaida kabisa. Tena usinizoee. Toa hela. Toa, nipatie hela haraka. Changamka ise. Nipe simu. Nipe simu. Haraka. Wewe. Siku nyingine usinizoee. Mimi sio mtu wa kawaida. Hujui nilichomfanya yule mzee mpaka akaamua kunikamata.
Wana mahaba na huba, siku hizi penzi msiba, yameoga sana miba, bora nibaki mwenyewe. Mapenzi basi, sitaki tena kelele, kuishi kwa wasiwasi, bora nibaki mwenyewe. Mapenzi basi, Wasiwasi, mapenzi siyataki tena, siyataki tena mapenzi siyataki tena, mapenzi siyataki tena, siyataki tena mapenzi siyataki tena.
Hili ina maana nimeibiwa tena? Ah. Sasa nitamwambia nini mimi Maria? Maria.
Huku ndani kuna mashehe, kuna dua tunaifanya. Kwa hiyo ina maana haruhusu mtoto wa kike kuingia. Kwa hiyo naomba nivumilie dakika kadhaa utaingia ndani.
Dua. Mashe. Hivi. Kifua wazi.
Mimi sina mhusika wa dua, nafanyiwa dua na mashehe ndani. Sasa kwani shida iko wapi?
Dua kifua wazi. Je.
Nielewe basi ninachokwambia basi, kwani unielewa kwa nini lakini?
Bwana sogea.
Kuku. Hebu nielewe basi ninachokwambia basi, mbona kwa hivyo? Ndani humu kuna dua tunaifanya, kuna mashehe wapo na haruhusu mtoto wa kike. Kipi usichokielewa sasa?
Je.
Sikia, na mimi nataka kufanya hizo dua. Twende. Twende kwenda.
Kwa mimi uniamini ninachokwambia, si ndio?
Je. Je, naomba usinichanganye. Naomba usinivuruge. Kijana, hivi unakumbuka nilichokwambia? Unakumbuka nilichokwambia? Nilisema nini siku ile? Mimi sipendi kuchanganywa je. Uko na mwanamke ndani, si ndio?
We bwana wewe. Hebu fanya uje unipe langu mimi niondoke.
Shehe anakuita. Nenda kampe pesa yake. Unashangaa shangaa nini? Kampe hela yake.
Sasa hivi vitu unavipeleka wapi?
Sikiza nikwambie, utakaponipa hela yangu ndipo utapata vitu vyako. Nadhani namba yangu unayo. So utanicall.
Kwa hiyo ulichopagawa nacho hapo ni kitu gani? Kwa sababu mimi nanyoa na yeye ananyoa, ukaona kama tunafanana hivi. Tunaendana. Eh? Je, kweli mimi wa kunichanganya na hawa wanaotoka na mahotpot? Naomba pesa yangu.
Naomba basi dakika mbili tukaongee bibi ndani basi.
Wewe. Wewe. Sitaki kuongea na wewe ndani wala popote pale. Naomba pesa yangu.
Pesa gani kwanza?
Pesa ambayo nilikupatia siku ile pale. Ukaniambia si unaenda kulipa si watu wa maji, sijui vitu gani gani. Naomba 50,000 yangu. Afu naomba kila pesa ndio nakutumia. Yaani wewe hapa mimi leo utatoka.
Nisikilize basi Koku basi.
Wewe unajifanya mpumbavu wewe.
Koku.
Wewe unajifanya malaya. Sasa mimi nataka ukanionyeshe.
Utanizalilisha bwana, acha mambo yako basi bwana.
Unakudhalilisha. Wewe unadhani mimi hapo hujanidhalilisha.
Oya.
Wewe unakuja kutembea na hicho kwa wanaume gani?
Hivi unajua mimi mwanaume? Hebu acha hizo mada basi bwana, bwana kwa hivyo.
Sasa nakwambia utatoka nje hivi leo.
Nisikilize basi kwanza Koku.
Nakwambia utatoka. Je, Pumbavu mmoja wewe. Unaona mimi ni mpumbavu, si ndio? Je, nilikuambia kabisa kwamba mimi sichanganywi. Basi at least ungenichanganya na watu wa maana. Unanichanganya mimi na vindegeshoro hivi? Wewe. Sasa twende.
Koko, yani ndo twende hivi?
Kijana, mimi sio level zenu kabisa. Afu mimi muuni kitambo kuliko hata wewe unavyofikiria. Umenielewa vizuri? Sasa twende.
Lakini Koko, tungetaka kuongea basi ndani dakika mbili mpenzi wangu, nisikilize basi.
Kuongea ndani na nani? Je, nitakufanya vitu vibaya hutaamini. Hebu shika. Tutaenda kule. Wewe si malaya? Sasa nataka leo unionyeshe umalaya wako jinsi ambavyo unaufanya barabarani. Yaani nataka ukiwa unatembea nione yani jinsi gani vile malaya wanafanyaga. Sawa shoga yangu? Haya, twende.
Yaani hivi? Acha mambo yako, acha masiala basi bwana, mbona kwa hivyo basi?
Tena naomba unielewe, nitakufanya kama nilivyokufanya ndani. Sipendi upumbavu. Tembea.
Bibie, mami, hello. Hello. Umekwisha potea. Umepotea kwa mtoto kubwa ya kotama. Umeshapotea. Umepotea kwa mtoto. Na kutoa mudi kidogo. Urudi katika mudi yako. Usiwe na msongo wa mawazo. Naona nimekuita mara tatu mara nne uko kimya. Kwani nyumba bado hujaizoea? Si uko salama, sehemu salama. Mikono salama. Mabegi yako sishaweka vizuri. Haya, niambie sasa shida iko wapi? Nielekeze. Lakini hili jambo la kuniita baba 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 baba, kwani huwezi kuniita Maja Bei au Majaliwa, mtoto wa Oysterbay jini la Kipemba, au niite mzee mtoto wa kishaksia tu?
Baba, mimi siwezi kukuita hivyo.
Nitakuvumilia hii baba baba.
Mzee wangu, ujio wangu kwako sio mzuri. Nimekuja hapa kwa sababu ya matatizo ambayo yamenikuta mimi na mume wangu na kufikia hatua ya kunifukuza.
Hilo mimi ninalijua, utando na ukoko.
Na kuomba mzee wangu, nisaidie niweze kurudi kwangu. Bado namhitaji mume wangu, nampenda mume wangu. Na kuomba, niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Unamjua Vasco wewe? Mtoto Vasco nimemzaa mwenyewe, lakini namjua. Kwanza na tabia kata mti panda mti. Sikasha kupiga chini wewe, kashapanda mti mwingine. Na hizi 200 200 alizokuwa nazo zinampa bata, zinampa jeuri, kiburi. Na tabia alokuwa nayo nyingine kalisi makole ya marehemu mama yake. Mamake alikuwa mtata, mamake alikuwa anaruka kama Masai juu. Akishika kitu chochote kimbia ukaa mbali naye. Alikuwa ishi kunivunjia vitu ndani siku zote, na nikimpiga ndo ninajuta. Au alikuwa na tabia kutafuna, anang'ata. Ndo moyo wa yule.
Mzee wangu, mimi ninachokijua mume wangu ananipenda na mimi bado nampenda. Na kuomba, ongea na mwanao, nahitaji kurudi katika himaya ya mume wangu. Na kuomba mzee wangu.
Mimi hili nalifahamu vizuri. Na ndio maana wewe kukimbilia kwa Mbonde, kwa Makame, kwa Jecha, kwa Mkumba, kwa Londo, kwa Mwayaya, kwa Dege, kwa Mlete, umekimbilia hapa kwa Majaliwa. Kwa sababu unajua uko mikono salama. Sasa mimi niachie. Wewe cha msingi leo lala hapa, pumzika hapa, fanya unavyojisikia kama uko nyumbani, hapa ni kwenu. Alafu mimi napata na bai muda naenda kuonana na Vasco, nitazungumza naye, wewe utarudi kule wakati ushatoka hapa.
Mzee wangu, ikiwa hiyo itanipa nafasi ya kurudi kwa mume wangu, niko radhi nalo, nitabaki hapa usiku huu.
Limemalizika hilo. Hesabu kupitia mimi. Maja Bei, mtoto wa Oysterbay, jini la Kipemba, mzee wa Bashraf, mtoto wa Kishaksia. Mimi ninalimaliza hilo. Mimi mwamba ujue. Mimi mwamba.
Anakuita baby huku anachiti, ayaheleze kimaumivu yake.
Marafiki ndo wanafiki, wanavyokujaza ndo tamu yake. Anakuita baby huku anachiti, ayaheleze.
Yaani katika maisha yangu nimekutana na wanaume wengi sana lakini sijakutana na mwanaume bogus kama wewe. Hivi una akili kweli wewe?
Ndina. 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 Hey. Nimetoka chumbani. Nikakuacha chumbani, nimekuja hapa sebuleni kwa sababu sitaki malumbano na wewe. Sasa nisikilize. Hata mimi katika maisha yangu sijai kuwa na mwanamke nyoka, shetani, mjinga kama wewe. Eh? Ha. Yaani kabisa unakuja mbele yangu unasema nimekuwa na wanaume wengi. Eh? Ndio hao ambao wewe unaiba pesa zangu ndani unapelekea huko nje, si ndio?
Una ushahidi?
Ndina. Usicheze na akili yangu. Nimeshakwambia na ninarudia, usicheze na akili yangu.
Sasa naona wewe unanipanda kichwani. Yaani naona unanipanda kichwani. Umenichoka eh? Au niondoke?
Unasemaje? Hey, Ndina, toka. Ndina, mlango ule pale, toka. Toka.
Kwa hiyo unanifukuza. Yaani wile unanifukuza mchana kweupe hivi, unanifukuza mimi.
Toka! Toka!
Wile maneno hayo.
Hivi umenisikia au vipi?
Sawa. Naomba uweke hapa changu baba. Cha kunitumia siku zote hizi.
We Ndina. Ndina. Hebu muogope hata Mungu wako. Eh? Hivi mimi naujua mwili wako? Naujua mwili wako? Eh? Ni lini mimi nimeugusa mwili wako?
Kwa hiyo wewe yani unawaza tu kugusa, si ndio eh? Yaani kugusa tu? Eh? Kufua, kupika, kuosha vyombo, kupiga deki, kupiga pasi. Nani alikuwa anafanya mambo yote hayo?
Oh. Kwa hiyo kupika, kudeki, kufua, kupiga pasi, kunilindia nyumba, si ndio? Oh, safi sana. Sasa ni hivi, ile pesa uliokuwa unaiba na kuwapelekea hao vibwengo wenzio huko nje, hayo ndo malipo yako. Umenisikia? Umenisikia? Ehe, sasa hunidai, sikudai. Toka nje.
Nitaondoka nitakavyojisikia.
Toka nje!
Nitaondoka nikijisikia. Yaani nitakufanyia kitu hicho hutakuja kuamini.
Toka. Nakuja kunifanyia vitu vibaya. Shenzi.